Wednesday, October 2nd, 2002 was what one would call a perfect day. Sunny and beautiful. But things changed around 6 p.m. when one 55-year-old James Martin was hit by a single bullet and died on the spot. This was the beginning of several other killings that took 23 days for the perpetrators to be arrested. This is Makachero. Yo, jina langu ni Bob Onsando, ukipenda niite Bob wa Mastori. Kaa nami hadi tamati mwa kipindi ndio nipate kukusimulia yaliyojiri siku hiyo na siku nyingine kadha wa kadha baadaye, hadi wahusika wakatiwa mbaroni. Ushasikia bwana, vikosi vya usalama vya Amerika. Kuna vikosi aina aina. Ukisikia ATF, FBI, kikosi kingine ICE, Secret Service. Ukisikia wanakutafuta jipeane tu, jipeane tu haraka haraka, mapema ndio best, eh? Kwa sababu hivyo vikosi kwanza wanatumia umbwa, umbwa wanaitwa K9. Wamefundishwa, wametrainiwa specially kukamata wakora. So ukijificha wanakufichua. Yeah, so na isisahaulike kwamba October 2002 was only one year and some weeks. Unajua wakati ambapo jamaa mmoja, mzee Osama bin Laden ameamua kuwaonyesha kidole fulani cha kati wanaraia wa Amerika na kuambia kajitie kijiti. Akaangamiza watu wengi hapo, inaitwa 911. So turudi katika stori yetu ya Montgomery, kaunti ya Montgomery, karibu huko mji wa Maryland. Ili tukio linatokea Maryland, Virginia na Washington DC. Ndio maana wengine wameita hilo tukio the DC Sniper. So jamaa wetu bwana amefanya grocery yake safi kutoka kwa supermarket moja. Ako kwenye parking lot, anaweka mizigo yake kwenye gari na risasi kwa bahati mbaya from nowhere imemkuta na ikampiga akafariki. Kufika around saa 4 siku ya kufuatia, some other five people were dead. Swali ni je, hii nugu ya mtu iliwezaje kukwepa vikosi vyote vya usalama for 23 good days? Hawangeweza kumkamata. Vikosi hatari, eh? So huyu alikuwa na mwanamke fulani alikuwa anafanya vacuuming kwa gari yake asubuhi. Boom. Mwingine huyu ni taxi driver, risasi. Huyu mwingine alikuwa anafanya mowing kwa nini yake, backyard yake, pia risasi imemkuta. So bwana Charles Moose ambaye alikuwa chief of police wa Montgomery County, ilimsumbua sana, lakini alitokea witness mmoja akasema katika tukio moja aliona gari moja aina ya van A white van iki escape the area of the scene. So ikajulikana kwamba na pia aliona watu wawili white, two white men in that van. So ikajulikana kwamba kuna white van iko na wazungu wawili ambao wanaangamiza watu katika miji hiyo mitatu ya Maryland, Virginia na Washington DC. Najua Washington DC ni jiji kuu, eh? Uko na balls gani? Balls gani zitakupeleka uingie katika jiji kuu la the superpower, eh? Halafu anze kuua watu kiholela holela hivyo. Bad. You're bad. Yeah, mambo yalikwenda kwenda hivyo for several days, watu wakaendelea kufa. Witness mwingine alitokea akasema they also saw a white van escaping from one of the scenes. Yeah, so ikabainika kwamba hao watu wako ndani ya gari nyeupe ya van. So Bwana Chief Moss alisumbuka sana akili, lakini alitangazia watu akawahakikishia kwamba watoto waende shule because watu walikuwa wanaogopa wakienda kufanya grocery wanainama chini because anything can happen. So akawahakikishia kwamba watoto wakwende shule, the kids were safe. But kumbe huyu bwege, huyu jamaa, huyu mang'aa alikuwa ana watch TV hiyo time. The following day mtoto wa shule aliangushwa. Yeah.
The worst thing about the case was that all of the victims were chosen at random. So consequently, everyone in the community felt like a potential target.
And that's what really scared the hell out of people.
Miraculously, kwa hilo shambulizi la mtoto kuangushwa, kuna showcase ya risasi ilipatikana hapo. Hiyo ndio risasi ya kwanza pekee iliyoweza kuokotwa kwa hizo scenes zote. Kwa hayo mauaji yote hawakuwahi kupata hata nini moja, showcase ya risasi hata moja. So lakini kwa hapo penye mtoto aliuawa waliokota moja, na ilibainika kwamba walikuwa wanatumia bunduki aina ya M15. M15 ni ile inatumikanga kwa manini wa military. Hiyo ikikupiga inakupiga na kutambarisha na kutatanisha ubongo. So yani hauta survive, ni sio rahisi kusurvive kwa ukipigwa na risasi na hiyo bunduki. So yeah, ndo hivyo wakajua sasa wamejua aina ya bunduki yenye huyu jamaa alikuwa anatumia, alafu wakajua na umbali. They said yani wakapima wakasema the guy that was shooting alikuwa amesimama umbali wa about 90 to 100 yards away from the victims. So yani alikuwa anawalenga kwa karibu sana ndio ashoot. So yeah, uchunguzi ukaendelea kufanywa hivyo siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, lakini wote wakaambulia patupu. Sasa wakaestablish tip line. Kuna like wanaambia wananchi kama uko na any information ya kumhusu huyu mtu, ama unajua mtu yeyote anaweza kuwa kama ndiye anafanya hivi vitendo, unaweza kutupigia namba blah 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 blah. So more than 60,000 calls were made to that number. So one of the calls that was made was from Washington State. Iko mbali huko Tacoma. So hiyo ilikuwa ya jamaa moja anaitwa Robert Holmes. Alipiga akasema, mi nafikiria mauaji yanafanywa na rafiki yangu mmoja tulikuwa naye katika military. Lakini hawakutilia maanani kwa sababu hii matukio yanafanyika katika Washington DC, which is thousands of miles away from Washington State. So yeah, but one other call that came was from the perpetrator himself. Akasema yeah, na alikuwa ameandika kijibarua fulani hapo. Unakumbuka wakati alipiga mtoto wa shule? So hapo wakitafuta walipata a written note inasema, "To Mr. Police, call me God." And then akawaambia msikuwe mnapeana ujumbe huu kwa nini, kwa media, kwa sababu ni kama walichukia huyu mtu amechukia media sana. Yeah, so watu waliendelea kupoteza maisha, siku zikaendelea kusonga. And then one time, kama nilishasema, huyu jamaa akapiga simu mwenyewe akasema, "Call me God. Nimejaribu kupiga simu sana kwa nyinyi na hamshiki, na nikijaribu kuongea na nyinyi mna drop the call." So akawaambia sasa it better not happen again, because mimi ndio mimi and I'm in control. So kama mnataka ubishi, mtakiona. So akawaambia, kama mnataka kujua kama ni kweli, enda mpaka Montgomery County. Kuna state nyingine inaitwa Alabama. Kuna county nyingine huko pia inaitwa Montgomery, where two people were killed and a liquor store was robbed. So polisi walipopiga simu huko wakaambiwa, ya, ni kweli, kuna wakati fulani hapo nini ilirobiwa. And then, lakini kwa bahati kwa hiyo robbery, kuna nini, kitabu kiliangushwa, I mean, aina ya magazine iliangushwa. So polisi walikuwa wameweka vizuri hiyo exhibit. Uchunguzi ulikuwa bado unaendelea. And then walipo run the vidole, the fingerprints zilizopatikana kwa hiyo nini, hiyo magazine, ikagundulika kwamba kuna kamtoto kanaitwa Lee Boyd Malvo. Aliacha vidole hapo. So huyu Lee Boyd Malvo alikuwa mzaliwa wa Jamaica. Na alikuja miaka michache tu iliyopita, alikuja America. So katika hizo immigration process ndio aliwacha vidole vyake hapo. And then now when they got the magazine, zile vidole zikawa a match to the guy. Turudi katika call ile alifanya one time, akasema, mkiendelea na mambo ya kuambia media, watu wataendelea kufa zaidi. And do this. Tunataka mtume milioni 10 American dollars kwa credit card fulani hapo, kwa kadi fulani hapo, ambayo ilisemekana kuibiwa from another guy from California. So Bwana Chief Moose akasema, Niachie hiyo, ni deal na huyu mtu. And then sasa at least there was someone willing to talk to them. The perpetrator was willing to talk to the police. So wakamwambia, wakaunda date, wakamwambia okay, basi tutatumana. Lakini kabla ya hapo walikuwa wamefanya msako wa magari because kumbuka ilikuwa imesemekana ni a white van. So magari mengi hiyo area yalikuwa yamesimamishwa, wanafanya msako, wanakuuliza majina, we nani, we nani, we nani. Ukiwa na white van ulikuwa unaona tabu. Yeah. Lakini katika maongezi yake huyu bwana na barua ile aliyowacha, alikuwa anasema sema we will keep, we will us. So ndio polisi wakafikiria mbona hii barua na haya maongezi yanasisitiza we and us and wakasema, wakaamua sasa ni kama hao watu si mmoja, ni wawili ama watatu ama zaidi, because mmoja ana drive na mwingine analenga kufyatua the victims. So Lee Boyd Malvo alikuwa wa Jamaica, so amekuja America na sasa wakaanza kufuatilia rekodi zake. Wakati alikuja alipokelewa na nani? Ndio ikatambulika baadaye kwamba kuna jamaa anaitwa John Mohammed. John Mohammed alikuwa anaishi katika mji wa Washington State huko Tacoma. So ndipo wakashikanisha, kuna jamaa mmoja alikuwa amewapatia tip fulani from Alabama. So ndio wakampigia simu wakamuuliza zaidi about John Mohammed, because John was staying with was the host to Lee Boyd Malvo. So Robert Holmes akawaelezea zaidi, akawaambia, I think I know John. John has been my friend for a long time and we used to be together in the military. So I think ni yeye ako hapo Washington DC. So mauaji yakaendelea hivyo siku nyingi hadi katika siku ya 23. So jamaa akapiga simu tena kwa polisi akasema tunataka milioni 10 za Kimarekani na mtaziweka kwa hiyo kadi. So Bwana John Musa akamwambia no, what if you call tomorrow a time like this using the number you are using now. So mjinga akaenda akapiga simu tena kesho. So kumbe ile simu anapiga wameitap. Nasikia kama zile Wajackoyah alikuwa anafanya. So wanachukua ile line umewapatia and then they tap the number, the line, your phone, and then wanajua unapiga kutoka wapi. So mapolisi wakatumwa in that day, wakatumwa. Hii ilikuwa siku ya about 20, the 20th day, ndio alipiga kwa polisi tena kujua kama mambo yake pesa zake zimewekwa. Kumbe polisi wametumwa kufuata hiyo namba. Polisi wakakimbia wakaona a white van yenye ilikuwa imesimama karibu na simu fulani. Huku kitambo hiyo zilikuwa simu kama zile zetu za kitambo za simu jamii, pale unaenda unalipa and then unapiga. Zilikuwa zinaitwa Phone booth ya simu. So wakakimbia mara moja, wakashambulia. Au huyo jamaa alikuwa kwa nini, kwa van, a white van close to that phone booth. Ah, makosa ndipo inagunduliwa they were on the wrong side of the road. Sasa hiyo simu yenye ilikuwa inapigwa from the other side of the road. Sasa hapa ng'ambo hii ndio kuna huyo jamaa wa white van. Kumbe sasa walipofikiria wamemkuta, kumbe sio yeye. Alright? So akapiga simu tena akawaambia, "Because of your incompetency, you have caused another life." So akaenda akaua mwingine tena. So polisi wakafanya makosa hapo because for them they were following a white van. Na walishambulia mtu mwenye alikuwa kwa simu akipiga simu na kwa white, I mean, na kulikuwa na white van imesimama hapo, so wakakosea hivyo. So katika uchunguzi ukiendelea, ikagundulika kwamba Bwana John Mohammed alikuwa na gari aina ya Chevrolet ndogo hivi, dark blue Chevrolet. So hiyo ndio walifuata, wakapeana namba kwa public and then mtu mmoja fulani hapo, a truck driver akiwa kwa rest stop fulani hapo akaikuta hiyo gari ya Chevrolet na watu ndani wamelala. Akapiga simu 911 haraka haraka and then wakakuja wakafumaniwa, and that's how John Mohammed and Lee Boyd Malvo walikamatwa on the 23rd day after kuua watu 14. Watu 14 walipoteza maisha. It turns out huyu John Mohammed alikuwa na ex-wife. So huyu ex-wife walikosana and then akanyang'anywa custody ya watoto. So because alisema alipenda sana watoto wake, so ilikuwa plan, aliunda plan for several days na but at one time aliwahi kudate pia mama ya Lee Boyd Malvo, akawasaidia na makaratasi wakakuja America. That's how these two came together, and ingawa huyu mama ya Lee Boyd hawakuendelea na mahusiano na John. So but John wakakaa na Lee Boyd Malvo. So katika kukaa kwake hapo ndio akafundisha mtoto vile ya kushoot accurately, and then sasa akaunda plan ya kwenda kulipiza kisasi kwa yule ex-wife wake ambaye alikuwa anaitwa Mildred. So ni kama alitaka kuua watu at random, ndio baadaye akishamuua, because Mildred the ex-wife was living in the DC area. So aliua watu randomly, ndio baadaye akimfikia Mildred isijulikane nani amemuua. So yeah, but siku za mwizi vile wanasemanga ni 40. Alikamatwa na akafunguliwa mashtaka. Bwana John Mohammed aliexecutiwa, alidungwa ile sindano mbaya ya kuua, akakufa in the year 2009. Lee Boyd Malvo bado ana serve a life sentence, life in prison. Na hiyo ndio stori yangu kwa leo. Nasema kama Imekubamba sana, unaweza subscribe na kuita wengine pia wakuje tusherehekee, I mean, wakuje wasikize story, na niko na zingine nyingi nyingi ambazo nitakuwa nawaambia mara moja moja kwa wiki ama zikizidi mbili. Ndio, kujeni bwana, tuunde channel ikuwe community pale, tunasema mastori, mastori, mastori tu. Yeah, ndio. Yeah, ukitaka kututumia kakitu ka M-Pesa pia, hatutaona mbaya, tutashukuru sana. Hadi kufika hapo nasema salute na asante sana kwa kuwatch hadi hapa. Subscribe na ita marafiki wengine na maadui na familia, waite wote wakuje, tufanye channel ikuwe community kubwa. Ama namna gani?